Kamata wahamiaji haramu 126 mkoani Geita ambao saizi tuko nao hapo chini, tunaendelea kufanya utaratibu wa kurudisha makwao. Hao walikamata mjini Geita na nje kidogo ya mji kwenye operation ambayo inaendelea kufanyika. Na kwa ujumla ukiangalia tatizo la uhamiaji haramu ni kama linazidi kuwa kubwa. Ukichukulia mfano kwa robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2024/25, kwa maana kutoka April mwaka huu mpaka Juni, April mosi mpaka Juni tarehe 30, tumeondosha watu 593. Unaweza mkaona tatizo lilivyo kubwa, lakini tunajitahidi kupambana nalo tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na pia tunategemea waandishi na nyie mtusaidie kulisemea hilo swala la uhamiaji haramu ili wananchi angalau watutambue na walijue, ili tuweze kusaidiana, kwa sababu ukiliangalia swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu sio la vyombo tu wala sio la Mheshimiwa Rais, ni letu sote. Kila Mtanzania anapaswa play role yake ili tuende sawa na kwenda kulinda usalama wa nchi yetu. Na kazi kubwa ya mwananchi ni kazi moja tu, yeye ni kutupa taarifa. Mambo mengine watu waachie vyombo vya ulinzi na usalama, watoe taarifa ambazo ni za ukweli, sio za kusingiziana, na sisi tutafanya kazi. Taarifa tutazitoa kama tumefanikiwa, na kama tunavyotoa saa hizi ni kwa sababu ya taarifa za watu ambao wametoa hizi taarifa za intelijensia. Sasa tunazisema kwenye vyombo vya habari ili na wao wajue kwamba walichokifanya cha kwao na sisi tumefanyaje, tumefanya. Ni ngumu sana kumripoti mmoja mmoja ambaye ametoa hiyo taarifa, hatutaweza. Lakini taarifa tunazipokea. Kwa kutoa tulichofanikiwa lazima tutumie vyombo vya habari. Lakini pia nitoe wito tu kwa wananchi wenzangu, usalama wa Tanzania, kwamba narudia pale pale, usalama huu sio jukumu la Mheshimiwa Rais au la vyombo vya ulinzi na usalama. Ukiangalia population yetu ni zaidi ya milioni 60, lakini hata ukisema uchukue vyombo vyote vya ulinzi na usalama, sisi bado ni wachache mno. Wengi ni wananchi ambao wao tunategemea ndio jeshi kubwa la kutusaidia sisi kufanyaje, kupata taarifa ili tuzifanyie kazi. Na uhamiaji haramu una nani nyingi sana, ina athari nyingi sana kiusalama. Tunao watu hapa tunasema ni wahamiaji haramu, huwezi kujua amekuja kufanya nini na anafanya nini. Kuna masuala ya kiuchumi, tunagombania ajira na wageni hao. Kuna masuala ya elimu, umeona? Maana Mheshimiwa Rais ametangaza elimu bure, manake sasa serikali inaingia gharama, tusipotambua na watu waingia kwenye hizo shule za kwetu ambazo ni bure. Kwa hiyo badala ya kusoma Watanzania peke yao wanasoma na wageni kwa gharama ya serikali. Umeona, mambo ya afya the same, gharama inakwenda kwenye serikali. Kwa hiyo ni waase tu wananchi wenzangu, tushirikiane kulinda usalama wa nchi yetu. Kwa Geita idadi kubwa ni Warundi. Wapo Waganda sio vile, wapo Wanyarwanda sio vile, lakini Warundi wapo. Najua na sababu ya Warundi, asili ya Mrundi ni mchapakazi wanavyodai, na ni cheap labor. Sasa mkoa wa Geita wana kilimo, wana madini, wana kufuga, umeona, wana activities nyingi sana. Sasa wanawatumia sana Warundi, na tumejaribu kuwaelekeza kwa sababu hata ukimleta Mrundi mmoja, Warundi watatu, hata wanne, vibali vipyo na ni bei rahisi tu, lakini watu wanakwepa. Kwa hiyo nani kubwa sana ni Warundi, na sababu kubwa ni wachapakazi wanapodai na wako cheap. Msimamo wa idara kama sisi mkoa wa Geita, bado msimamo wetu ni ule ule, ni kukamata na Warundi watatu, Mrundi mmoja hana kibali, wewe ndio tutagharimia kumrudisha kwao. Na hautamrudisha Mrundi tu, na utamlipia hata usango atakayemsindikiza kumkabidhi kwenye nani yake. Kwa hiyo ndo athari ambayo tunaweza tukasema wataipata ambao wanawaleta bila vibali, kwa sababu kumuondoa Mrundi hapa na ofisa wa kwangu ni bei kubwa sana kuliko kamleta Mrundi wako nikampa kibali. Kwa msimamo unabaki vile vile. Tukikuta na Mrundi hujamsajili kwetu, gharama za kumrudisha ni za wewe ambaye tumekukuta naye. Hiyo operation inapita kote. Tunakwenda kwa awamu. Tumeanza eneo hili, tutakwenda eneo lingine, hivyo mpaka mwisho tutakamilisha lote. Tunajua inaweza kuwa ngumu sana kumaliza, lakini at least tupunguze sana. Lakini hata kumaliza tunaweza pia tukipata ushirikiano kutoka nyie waandishi.
Mkatufundishia watu wetu ile issue ya nani ya mjue jirani yako, na wananchi wenyewe kutupa taarifa, uwezekano ni mkubwa wa kumaliza.